Ni kwa wakati mwingine tena, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Mwenyezi Mungu ameturuzuku uhai, tunakutana tena hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya taifa letu pendwa kabisa la Kenya. Mtazamaji wangu, ni kukaribishe tena katika meza yetu ya habari ambapo muda huu imetufikia habari nyingine kubwa sana ambayo inaonyesha ya kwamba Riggy G ama Rigathi Gachagua aliyekuwa DP katika serikali ya Rais William Ruto bado yuko moto kweli kweli, licha ya kwamba siku za hivi karibuni serikali ya Kenya ilipata kumwapisha DP mpya ambaye ni Kithure Kindiki baada ya kumuimpeach Rigathi Gachagua, lakini Rigathi Gachagua anaonesha bado ni mtu ambaye hakati tamaa na hajakata tamaa bado. Kwa nini nasema ya kwamba Rigathi Gachagua anaonesha ni mtu ambaye bado ana nguvu na hajakata tamaa na yuko imara? Ni kwa sababu zifuatazo. Rigathi Gachagua aliyekuwa DP katika serikali ya Rais William Ruto amejitokeza hadharani na kutoa tamko zito sana. Na Rigathi Gachagua baada ya kutoa tamko hilo amefichua siri kubwa na nzito sana kuhusu mzozo kati yake yeye pamoja na Rais William Ruto. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, usibanduke hapo kwenye screen yako. Hakikisha ya kwamba unatazama video hii mpaka mwisho na unasikiliza kwa umakini ili kusudi uweze kupata kufahamu ambacho amekizungumza Riggy G ama Rigathi Gachagua, tamko alilolitoa na siri kubwa na nzito alizozitoa Rigathi Gachagua. Video ya Gachagua akitangaza hawezi kubanduliwa katika serikali ya ibuka. Riggy G ni chuma. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua hakuwahi tabiri hali ambayo angefukuzwa afisini na kiongozi mwingine kumrithi mara moja. Gachagua alitimuliwa na bunge mwezi uliopita, kuondolewa madarakani kukidhihirisha usaliti ambao umekuwa ukishikilia umuhimu katika siasa za Kenya. Kila alipokumbushwa kuwa anaweza kuondolewa madarakani, Gachagua aliipuuza wazo hilo akisema haiwezekani, ikizingatiwa kuwa alivumilia misukosuko ya kisiasa ili utawala huu uwepo. Biashara ya kisiasa nchini Kenya mara nyingi imezua mshangao, usaliti ukichukua nafasi ya kwanza na kuwaacha Wakenya wakishangazwa na matukio ambayo hayakutarajiwa. Naibu Rais wa zamani Rigathi Gachagua ambaye mara kwa mara alimpongeza Rais William Ruto hakuwa amewahi kufikiria hali ambayo angeondolewa madarakani bila heshima na nafasi yake kuchukuliwa na mwanadani wake. Mwezi Septemba mwaka huu, Eugene Wamalwa, waziri wa zamani na kiongozi wa sasa wa chama cha DAPK, alimshauri Gachagua kuwa makini kwani kuondolewa kwake kulikuwa karibu. Hii ilikuwa baada ya rais kuingiza kundi la wanachama wa upinzani katika utendaji wa kitaifa kwa hoja ya serikali ya mseto. Wamalwa alimwonya Gachagua kwamba wageni wapya serikalini wangeungana na kumtoa kwenye wadhifa wake ikiwa hangechukua tahadhari. Siasa ni za mabadiliko kila wakati na hatuwezi kutabiri kinachokuja. Marafiki wetu tuliokuwa nao katika upinzani wameingia serikalini. Marafiki wetu ni kama ngamia. Ngamia anapoingia kwenye hema anadai kwamba ni kichwa chake tu kimo ndani kabla ya kusukuma mwili mzima. Wewe Gachagua unapaswa kuwa mwangalifu kwa sababu marafiki wetu hao watakutoa serikalini. Kuwa mwangalifu sana, alisema Wamalwa. Kwa kujibu, Gachagua alipuuzilia mbali uwezekano wa kung'olewa madarakani. Alisema kwamba alishiriki kikamilifu katika kufanikisha serikali hii na kwamba hakuna mtu kutoka nje angefanikiwa kumwondoa ikiwa kweli walipanga hivyo. Nimesikia Wamalwa, usijali ndugu yangu, mimi ni miongoni mwa wamiliki wa serikali hii. Haijalishi ni ngamia wa aina gani anayekuja, siwezi kutolewa. Nipo ndani kabisa. Nilipigania serikali hii na siwezi kusogezwa hata kwa nchi moja. Hakuna nafasi ya kusogea. Tumekaribia wale ambao rais amewaleta na kuja kwao hakuwezi kuwatoa wale ambao tayari wako, na kama kuna jaribio basi haliwezi kufanikiwa, alisema Gachagua. Gachagua alitoa matamshi haya kwa msisitizo bila kujua mbinu zilizokuwa zikifanyika dhidi yake. Jinsi mpango wa kumtoa Gachagua ulivyotekelezwa wiki chache baada ya kupuuza uwezekano wa kubanduliwa kwake, mpango huo ulijitokeza hatimaye. Hoja ya kumwondoa ililetwa rasmi katika bunge la taifa mnamo Oktoba 1. Wiki moja baadaye, Oktoba 8, wabunge walijadili misingi ya hoja hiyo, ambapo wabunge 282 walipiga kura kumtuma nyumbani. Kesi hiyo iliishia kwenye Seneti ambako mashtaka dhidi yake yalichunguzwa na mashahidi waliounga mkono hoja hiyo walifanyiwa mahojiano ili kuthibitisha mashtaka hayo. Mnamo Oktoba 17, Seneti iliidhinisha uamuzi wa bunge la taifa wa kumtoa Gachagua madarakani. Maseneta 53 walipiga kura kuidhinisha mashtaka matano kati ya jumla ya 11 ili kumpeleka Gachagua nyumbani. Ni maseneta 13 pekee waliomuunga mkono. Ruto alimteua mara moja waziri wa zamani wa mambo ya ndani Kithure Kindiki kuchukua nafasi ya Gachagua. Uteuzi wa Kindiki uliidhinishwa na bunge la taifa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hii ndio habari ambayo tumekuwa nayo muda huu, nasi tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo, ambapo humu ndani unapata kuona jinsi ambavyo Rigathi Gachagua ni mtu ambaye anaonesha ya kwamba yupo imara na hawezi kukata tamaa, na ametangaza kwamba Ruto atakutana naye mwaka 2027 kitaumana. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako? Share mtazamo wako nasi hapo chini kwenye upande wa comment.